Hii ni sehemu ya 5, msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Uke Wenza. Katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 4, tuliishia pale ambapo Bibi Elisa alikuwa ameshafika kazini kwake na alikuwa amewahi dakika 2 kabla ya muda wa kufika kazini kwa mwisho. Alijikita zake tu kwenye kiti huku akiwa anayawaza yaliyokuwa yametokea kuanzia jana usiku hadi asubuhi ya siku hiyo. Ni baada ya kupelekwa marapo kazini na mtaalamu Rama. Ila kama mnavyojua sasa, wanawake lazima tu kudadisi tu hao nyumba kubwa wana shida gani hadi tupendwe sie bwana. Wakati mwingine mwanaume anakuwa hana shida katika ndoa yake, lakini hakuumbiwa mwanamke mmoja. Mungu aliumba Adam na Hawa na sio Adam na huyu, au sio bana? Tunaendelea msikilizaji kujua nini kilijiri katika sehemu ya 5 na kukumbusha tu pale Play Store SMix Group amekuletea application mpya smart kabisa inaitwa Simulizi Mix. Hiyo haina kulipia, ni free kabisa, huko unapata simulizi zetu kismart zaidi. Ya, unaweza kudownload, unaweza ukastream moja kwa moja, unaweza ukashare, ukacomment, ukalike na ukatengeneza playlist ya kusikiliza, au sio bana? Ni application moja smart sana. Kisha unaipata hiyo kwenye Play Store pale unaipata Simulizi Mix, lakini nakukumbusha kwamba ki VIP zaidi unapata ndani ya SMix hapo, kuna pata simulizi mpaka mwisho yanayokusubiri hiyo. Unacheka kiasi kidogo kwa rejareja au kwa bei ya jumla, zote zinapatikana huko, kuhakikisha kwamba unachagua kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako na unaenjoy kutokana na uwezo wako jinsi ulivyo. Twende pamoja msikilizaji kujua nini kilijiri katika iliyotungwa na Salma Rashid Ramadhan Uke Wenza. Kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli. Twende pamoja. Rama aliita Lisa na message haikujibiwa hata zilipokuwa zimepita dakika 5. Upo na mkewe? Aliuliza Lisa kiuchokozi tu na kujibiwa, kwani wakati huo Rama alikuwa yuko bafuni akijipatia maji moto tena. Alitumia muda mwingi sana kujisafisha mwili wake kwa siku hiyo kutokana na alikuwa akiwaza aliyotokea jana kuhusu yeye na Lisa tu. Okay, sawa. Alituma message Lisa ya mwisho akiwa amesha kabwa na wivu na kutazama simu yake. Message iliingia muda huo huo, na kwa namna Lisa alivyokuwa na alivyoilukia simu yake waweza kusema kwamba ni kibaka alikuwa amekwapua simu kutoka kwa mmiliki wake. Alifungua message akitegemea kwamba ni Rama, ilikuwa ni message ya Tigo Pesa iliyokuwa inaonyesha kiasi cha shilingi 60,000 kimeingia kwenye akaunti yake kutoka NMB ya Humphrey. Alisonya na kuweka simu yake pembeni. Jamani, tusikilize vizuri. Lisa Dixon alifyonza na kuweka simu yake pembeni. Mnaelewa lakini? Message nyingine ikaingia tena na alikuwa ni Humphrey. Lisa mpenzi wangu, samahani kwa kuwa kimya kwa muda mrefu ila bado tupo kambini, next week nitakuwa huko, tutazungumza vizuri. Makubwa mpenzi? Alijiuliza Lisa akishangaa sana. Leo naitwa mpenzi? Na samani juu, mbona makubwa haya? Lisa hakujibu chochote kile, iliingia tena message nyingine, I love you. Lisa alikumbuka mara nyingi sana alipokuwa akimwambia Humphrey kwamba anampenda, alikuwa akijibiwa haya. Hasa na yeye alijibu haya. Message iliyoingia kwenye simu ya Humphrey alishangaa kidogo jibu lile. Haya? Alijiuliza, na alipokuwa anataka kujibu alisikia sauti ya viatu vikiwa vinakuja kule alipo. Alirudisha simu na haraka haraka akakimbia eneo lile. Haya? Alizidi kujiuliza na message iliingia kwa Lisa. Nilikuwa bafuni kipenzi changu, alijibu Rama, na Lisa alijishaua. Umejisugua vizuri sana tu, yani nimeoga leo mpaka majirani kidogo wanitoe bafuni. Nitawachapa, kwa nini wakutoe bafuni akati unaoga zako? Ah, mimi hata sijui kwa nini bebe. Niwachumie fimbo ya mimba? Acha tu taumia bwana kipenzi changu. Alafu mimi sitaki hivyo eti. Sasa bebe, abe, nani atanipaka mafuta mgongoni? Jamani, inama basi nakuja kupaka Mbwa wewe, alijibu Rama, na Lisa alicheka baada ya kupokea hiyo message. Na wala msitane majina mabaya ikiwa mmekwisha kuamini. Sijui hata ni Qurani ngapi hiyo, ila Tuni wangu alikataza kabisa kumuita hivyo mbwa. Tuni ndo nani huyo? Zaituni yule rafiki yangu wa Kiislamu aliyefariki. Samahani Lisa, kama nimekukumbusha labda nyuma hivi, ila kifo chake kimetokana nini labda? Aliumwa tu ghafla na akapelekwa hospitali, akakutwa damu ni ndogo, basi akawa ameongezewa damu, ila kila alivyokuwa anaongezewa inapungua tu na mwisho akafa. Alijibu Lisa kawaida tu, ila moja kati ya vifo ambavyo viliweza kutikisa na kuyabadilisha maisha yake basi kilikuwa ni kifo cha Tuni Zaituni. Kilimuumiza sana na kumwathiri kisaikolojia, kwani Wakati akipigiwa kelele za ndoa ndoa nyumbani, basi alikuwa akimsimulia Zaituni. Aliishia kucheka tu, huku kila mtu akiwa anamhadithia mwenzake timbwili la nyumbani kwao na kashikashi walizokuwa kutana nazo kwenye mahusiano. Tena walienda mbali sana, huku wakijadili hata siku ya harusi watavaaje. Baada ya hapo wangependelea familia ya watoto wangapi. Walielezana shida zao wakatatuliana, huku Zaituni akiwa anamwombea mwenzake aolewe na Muislamu ili aanze kuvaa nikabu kama yeye. Pole kwa msiba. Asante, alijibu Lisa. Rama, naam. Mkeo wa jambo. Rama alitazama meseji ile iliyokuwa imeingia kwenye simu yake na alijua kabisa kwamba Lisa anataka kulianzisha sasa. Ndio, mzima. Hivi unatoa ngapi? Wawili. Sio mbaya. Wazima na wao. Ndio. Lisa, samahani kipenzi changu, ila naomba nipumzike, nimechoka sana ise, na usiku wa leo nahitajika tena kazini. Sawa, pumzika, alijibu Lisa akilizika, ila Rama aliamua kumpotezea design hiyo ili tu asipate kumuuliza zaidi kuhusu mkewe. Lisa akarudia message za Humphrey na kucheka tu. Rama, kama hutakuwa busy sana leo basi kabla hujaenda kazini uje nyumbani nikupikie. Sawa, utanipikia nini? Wewe unataka kula nini? Akauliza Lisa. Wewe unaweza kupika nini haswa? Biriani. Tuni alinifundisha kulipika. Wow, mimi sijai kabisa kulaga biriani. Basi sweetie, nitaenjoy sana leo. Lisa aliitwa Lisa na bosi wake baada tu ya kusoma message hiyo. Yes boss. Hebu njoo mara moja, ili printer limesha nishinda tena ise. Baadaye Lisa alituma message ya mwisho na kuweka simu yake kwenye drawer kisha akamfuata bosi wake. Paulo Mwite Po asubuhi hiyo alikuwa katika kitanda cha mbunge John. Aliamshwa na busu zito kutoka kwa mke wa mbunge Raiti. Chai tayari ladhizi wangu. Raiti alimtengea chai nzito. Nikisema chai nzito, naelewa sio chai ya slice mbili tu za mkate sijui, hapana. Yaani chai ya maziwa nzito, mikate, slice kadhaa, jam, peanut butter na blue band, mayai ya kukaanga, tambi kidogo zilizochemshwa na njegere pamoja na maini. Yaani huku tunda kama parachichi lilikuwa liko pembeni yake pale. Sema kuna watu wanaishi bwana nye, si wengine utafikiri tunaishia bwana. Upande mwingine bwana wa simulizi, leo nitapata chai asubuhi au nikajitengenezee tu mwenyewe? Aliuliza mzee Dickson. Mke alimtizama kutoka juu mpaka chini kisha akafyonza na kuinuka kaondoka huku anazungumza. Yaani kujitengenezea chai siku mbili tatu tu basi wataka kujifanya kama miaka yote 20 na ulikuwa unajitengenezea tu mwenyewe. Mzee Dickson hakumjibu chochote kile zaidi ya kutikisa tu kichwa chake kumsikitikia. Upande mwingine wa simulizi, nimeshachoka bana, makelele yako tu ya asubuhi asubuhi haika. Okay, kwa hiyo mimi ndo naongea wewe waona makelele sio? Aliuliza Haika. Nimechoka, alirudia kauli yake Gaspar na kuokota funguo yake ya gari. Gaspar, unataka kwenda wapi na haujamaliza kuzungumza? Tunazungumza au unanishutumu tu? Ina maana kwamba sasa ikifikia saa 2 natakiwa niwe nyumbani kama kuku. Kwa hiyo muda wangu wote ni kazini tu, kisha baada ya kazini nyumbani nisipate hata muda kidogo wa kukaa na marafiki zangu na kujadili mawili matatu. Nikikaa tu nao niko na wanawake, si ndio? Hayo mawili matatu njoo tujadili nyumbani. Mbona mimi silalamiki tu kwamba sina muda na mashoga zangu? Hiyo ni juu yako. Hakuna aliyekunyima kutoka na muda nao, alijibu Gaspar. Haika alitazama mezani na aliona chai ikiwa iko hivyo hivyo. Kwa nini hujanywa chai? Aliuliza Haika, kwani alijua ndo maana anagombana na mumewe kwa kuwa bado hajanywa kimbora chake. Sipo kwenye mudi, alijibu Gaspar na kuondoka ndani ya chumba chao. Gaspar, njoo kunywa chai. We Gaspar, aliita Haika kwa nguvu kwa akiwa anamfuata na kikombe cha chai. Ila sio kweli kwamba Gaspar chai ile kutokunywa ndo kulimvuruga akili yake asubuhi ile, bali asubuhi hiyo Ashura aliamka akiwa na jina la Gaspar mdomoni mwake, huku akifukiza kitu ndani ya chumba chake na kunenea mafarakano baina ya Gaspar na mkewe. Na kibuyu cha Ashura kwa leo aliweza kukitikisa vizuri, kwani majibu yake yalionekanika mapema tu yani. Mida ilienda na ilipofika saa 11 ulikuwa ni muda wa Lisa kutoka kazini. Vipi, nikufuate? Aliuliza Rama ambaye bado alikuwa na hamu ya na kimuhemuhe cha kumwona Lisa kila saa kwa namna Lisa alivyokuwa anaweza kumjali. No sweetie, wewe endelea tu kupumzika, mimi napitia sokoni mara moja alafu naenda nyumbani kukuandalia chakula. Naona kama muda uendi jamani. Nalisubiri biliani.
Usiliseme sasa nisije nikalitoa libichi tu niaibike bure. Nitalipiga picha wallahi niweke profile. Muone, alijibu Lisa, na muda huo huo Rama alikuwa yuko nje ya saluni akimsubiria mkewe aliyemuomba amfuate saluni kwenda kumchukua. Mkewe alimkuta mumewe akiwa anachekea simu yake, nadra sana kwa Rama kufanya kitu kama hicho. Sophie alipanda ndani ya gari na wala hakuweza kumtilia mashaka mumewe, kwani alimjua ni mwaminifu sana na mara nyingi tu hushika simu yake na hakuwahi kabisa kukutana na chochote kile kibaya. Leo uko na furaha? Sio leo, ni kuanzia jana. Rama alimjibu mkewe na kutuma message. Na drive mama yake. Nitakucheki baadaye. Sawa pia, kwa sababu na mimi pia naingia sokoni hapa, sitaweza kuchati. Alijibu Lisa, na Rama alitoa simu yake na kuitazama alikuwa amejibiwa nini. I love you. I love you too. Mkewe naye alikuwa busy na simu yake mtandaoni tu. Basi Rama alimfikisha nyumbani na wala hata kushuka ndani ya gari lake. Alitoa simu yake na kumpigia Lisa ambaye alikuwa yuko ndani ya haisi. Mami, niambie uko wapi? Kwenye haisi. Nakupenda. Me too. Sitaki hiyo, alijibu Rama. Nakupenda pia. Ewa, hapo sawa sasa. Haya, mwa. Toka hapa, alijibu Lisa na kukata simu yake huku akiwa anaishia kucheka tu, na baadaye alijishtukia anafanya nini ndani ya haisi. Alitazama zake dirishani na kujifanya hana habari na abiria ndani ya gari. Nyie nyie, penzi likiwa jipya. Aisee, unaweza ukaitisha gari kichwani ukawa unatembea nalo barabarani. Upande mwingine wa simulizi. We, nimesema niletee juisi ya baridi, unaniletea juisi ya moto usiku, unataka kuunguza maini yangu, si ndio? Aliuliza Given bwana, ambaye alikuwa amezidisha nyodo na kiburi juu ya fedha za utajiri wa Mihela ambaye ni mkeo wa sasa. Mfanyakazi ambaye alikuwa na makamo sawa na mama yake alibeba juisi ile na kuirudisha. Alipofika jikoni alitupia glasi ile ya juisi kwenye dishi la vyombo mwenzie alipokuwa akioshea. Haya, kasemaje huyo funza? Unataka kuniunguza maini yangu usiku uniletee juisi ya baridi? Achana na huyo mshamba, kaja mjini kala idi moja tu basi na yeye pia anajiona waliomo yumo. Mpelekee tu. Alimshauri mwenzake na mfyozo ndio ambao uliofuata kwa mwanamke huyo, kisha akaelekea zake kwenye friji na kutoa juisi ya baridi. Huyo ndo Given bwana. Miaka 17 kawa miaka 48 huko sijui 53. Haya bana. Rama yeye alivaa vyema kabisa nguo zake tena mapema tu na kubeba ufunguo wake ya gari. Mbona leo mapema hivyo kazini? Aliuliza mkewe. Rama kumjibu kitu na kuigiza kama vile hajamsikia. Rama, chakula tayari? Aliuliza Rama, na wakati huo ilikuwa ni saa 2. Saa hizi? Aliuliza mkewe akishangaa, kwani chakula kwao huivaga saa 4 kasoro na kuendelea ukiachilia mbali kwamba kuna watoto wadogo eti. Bado. Haya, kwaherini, kesho naweza amkia Karatu huko. Rama aliondoka zake na Sophie alikamata simu yake kisha akaingia mtandaoni na kujiachia we. Hakuwa mwanamke ambaye alionyesha kujali chochote kile, kwani aliamini yupo ndani ya ndoa na mumewe anampenda kiasi kwamba hata akifanya kosa mumewe anaweza kumwomba msamaha. Bana, bila kujua kwamba uvumilivu nao una mwisho wake. Rama alielekezwa na Lisa hadi anapoishi. Kumbe siku ile nilimshushia mbali sana ise, kwa nini hakusema wakati huko gari linapita kabisa? Alimpigia simu Lisa, hello. Hebu nielekeze tena barabara vizuri, naona kama eti nataka kupotea. Upotee wewe, njoo tu na kuona niko upande wako wa kulia hapa. Okay, alijibu Rama, na sasa alikuwa ameanza kutizama upande wake wa kulia huko anakoelekea. Alimwona Lisa kwa mbali akiwa amevalia gauni jeupe fupi. Sijui ndo huyo. Alimfikia karibu Lisa kama amesogea. Mambo poa. Fungua geti basi bosi aingie. Alizungumza Rama na Lisa aliachia kicheko tu kisha akarudia geti na kwenda kulifungua. Rama alizama ndani ya moja kati ya wapangaji wenzake, alielekea dirishani kwenda kuchungulia nani huyo ambaye ana mgeni mwenye gari, kwani wapangaji wote pale hakunaga mwenye gari hata mmoja. Makubwa, mbona ila leo jingine? Alizima taa ndani na kufungua dirisha ili aweze kuwachungulia vizuri na kumuona huyo ni nani. Rama alishuka akiwa na mfuko mdogo hivi mkononi mwake. Karibu, Lisa alimkaribisha na Rama alimtaka wakati mwingine akiwa yuko nje basi afunge kanga bwana. Sawa, alijibu Lisa na kufungua geti kisha mlango na kuzama ndani. Rama alivua viatu vyake na kuingia ndani. Hongera na usiniulize ya nini, alisema Rama huku akitazama wapi pa kuketi. Keti tu kitandani. Sawa, alijibu Rama na kukaa zake kitandani.
Lisa, hii kwa ajili yako. Alitoa kimfuko kidogo kile alichokuwa amekuja nacho na kumkabidhi. Asante. Lisa alipokea kwa tabasamu mwanana na pana kweli kweli. Lisa, abe. Alitikia Lisa ambaye alikuwa akiepua mboga jikoni. Mkojo umenibana. Ingia tu chooni. Alijibu Lisa, lakini Rama alipotaka kuingia alishtuka kwamba alikuwa amejiandaa kwa vyote, lakini alisahau kutoa nguo zake za ndani chooni. Ngoja, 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 ngoja. Alimzuia na kukimbilia ndani haraka haraka huku akiwa anamwacha Rama angue kicheko. Okay, hata hivyo sijaingia, wewe mimina tu maji nisione madimba yako huko. Lisa alitoa nguo zake na kuweka kifuani kisha akatoka na kumtaka Rama aingie ndani. Rama aliingia zake na huku Lisa alikuwa anaanza kutenga chakula chini kwenye kajizulia tu kadogo hivi alichonacho pale ndani. Basi walipata chakula wote kwa pamoja. Haya mayai nafanyaje sasa, mbona sielewi? Si unala, alijibu Lisa. Da, kwa mara ya kwanza si ndo nakula chakula chenye mayai bwana. Lisa, da, unajua kupika ise kwa kweli, yani nimeenjoy na naona kama vile nitapasuka maana nimeshiba, lakini kuacha siwezi. Alicheka tu Lisa, kwani siku zote mwanamke hupenda kusifiwa bwana. Walipomaliza walianza kupiga story mbili tatu na muda ulienda sana ikafika hadi saa 5 kasoro. Kwa mwanamke, ngoja mimi nikuache ise huku kazini. Wakinitafuta itakuwa ni balaa eti. Sawa. Alijibu Lisa japo kiuvivu sana, kwani ni kama vile alikuwa anahitaji muda zaidi wa kukaa na Rama. Rama aliinuka na kumuinua Lisa kisha akamkumbatia kwa dakika kadhaa. Bye bye. Haya, alijibu Lisa na kumtoa Rama nje ya chumba chake. I love you Rama. I love you too Lisa. Alijibu Rama na kumbusu Lisa mdomoni kisha akasepa zake. Usiku kucha Lisa aliwaza busu la Rama lilokuwa limemgusa tu mkononi mwake jamani. Alijihisi wa tofauti sana katika dunia. Tena alimuona Rama kama mwanaume ambaye amekuja kumuokoa kutoka kwenye fedheha na manyanyaso ya ndugu zake. Basi bwana, palikucha vizuri tu. Na Lisa alipoamka alikutana na message tamu kabisa ya asubuhi iliyokuwa imejaa ushawishi kutoka kwa Rama. Habari za asubuhi malkia wangu, roho yangu, furaha yangu, alfa na omega wangu, mwanamke uliyeziteka hisia zangu Lisa. Uwi. Lisa alihisi yaani kupaa, alitamani eti message ile ingelikuwa inatoka hata kwenye simu na akaibandika juu ya kichwa chake yani. Yaani kila mtu aone, kwani alijivunia sana Rama, wala hata hakuhitaji kuuficha ulimwengu utambue kwamba ameshapendwa tayari. Je, ni kweli kwamba Rama ana malengo mazuri na Lisa? Basi tuendelee, tutajua. Lisa alijibu meseji ile kwa bashasha kubwa kweli kweli. Huko nako kwa Humphrey zilibaki kama wiki mbili tu aweze kutoka kambini, lakini aliziona kama mwaka, kwani alishaanza kuwa na hisia mbaya juu ya Lisa. Eh bana. Gaspar, please please Aika. Usiamke na mimi asubuhi asubuhi. Nisiamke na wewe kuanzia jana hutaki kunywa chai, unamaanisha nini? Ni chai tu? Aliuliza Gaspar kisha akaifuata na kuimimina kwenye kisosi, akitaka ipoe kidogo, huku yeye akiwa anamalizia kuvaa tai yake ya shingoni. Naomba nikusaidie, aliomba Aika na kumsogelea mumewe huku akiwa anatafuna kitu mdomoni. Sasa unataka kwenda wapi lakini asubuhi asubuhi jamani? Aliuliza Aika. Naenda kazini, alijibu Gaspar kwa upole. Kweli? Aliuliza Aika huku akiwa anazidi kutafuna kile ambacho kipo mdomoni mwake, na hicho pekee kiliweza kumchanganya akili Gaspar, na kwa muda huo huo angekubali kila mkewe akisemacho. Ndio Aifu, sina pengine ninapoweza kwenda isipokuwa tu kazini. Sasa kwa nini unapenda kugombana na mimi kuanzia jana? Jana? Aliuliza Gaspar huku akiwa ni kama vile hana kumbukumbu za kugombana na mkewe jana. Ndio, alijibu Haika, na Yashula alikuwa yuko nyuma ya matunguli yake huku akizidi kuyakoroga kisawasawa ili yaweze kumleta Gaspar kwake kama ilivyokuwa jana. Samahani mke wangu, hata sikumbuki hilo. Haika alimuonyesha busu mumewe, na badala ya kumvalisha nguo sasa ilikuwa ni kumvua nguo, kwani tayari alishamwandalia kimbola kingine sehemu zake za siri. Wanawake mikono juu kwa kweli. Paulo aliita Raiti ambaye hakumuona Paulo kitandani alipomwacha. Alikuta mlango uko wazi bafuni na aliamua kuvua nguo zake zote kisha kwenda kwa kunyata kwa ajili ya kuweza kumsurprise mchepuko wake huyo. Ila cha ajabu sasa, yeye anakutana na surprise. Useme hivyo Eleni mke wangu. Nakupenda sana kipenzi, na huyu mwanamke hata unajua kabisa simpendi. Nipo naye tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yako na watoto wangu yanakuwa mazuri, na nilikuahidi ya kwamba jumba hili hapa la kifahari litakuwa la kwetu. Tungoje kwanza amue mumewe kisha na sisi tummalize yeye, ni jambo la muda tu. Mummalize nani?
Aliuliza Right ambaye kiukweli hakuwahi kabisa kujaliwa subira hata kidogo. Paulo alishtuka na kugeuka na kuuliza, mumalize nani? Aliuliza tena huku pembeni yake akitizama ndoo ambayo ilikuwa iko bafuni pale. Hapana Right, umenisikia vibaya kipenzi changu. Na kuahidi hicho ulichokisikia hakipo sahihi, nipe tu nafasi niweze kujieleza. Alianza kujitetea Paul akiwa anamfuata Light ambaye akili zake namtoshaga tu yeye mwenyewe. Alikamata ile ndoo na kumweka mgongo Paul ambaye aliona usalama wake ni mdogo ili kuondoka tu pale. Right alimtoa wangu wangu akiwa uchi vile vile huku akimkosa kosa na ndoo mfululizo. Mlinzi ndiye ambaye alijionea maajabu ya siku hiyo. Funga geti! Alifunga geti na kurudisha macho yake kwa Right. Huyo mshenzi, iwe jua iwe mvua, nisije nikamwona hata nyayo zake za mguuni kwake katika nyumba yangu mimi. Ndio, alitikia mlinzi huyo, bado alikuwa anashangazwa na namna jinsi alivyo Light. Ajishtukia na kutazama chini. Kinachokushangaza hapa kipya nini labda? Akauliza Light kisha akaelekea hadi ndoo zake zilipokuwa zimedondokea na kuinama nyuma ya mlinzi kisha akaokota bila wasiwasi wowote ule na kuzama ndani. Mlinzi alianza kupigwa na kwikwi za mshtuko na aliporudisha macho yake tena kwa Light, Light tayari alikuwa ameshapotelea ndani ya jumba lake kubwa la kifahari. Da, wakubwa wanafaidi. Yaani hii nayo takataka ilipata mahali pazuri kabisa pa kukojoa. Yaani kama hapo alafu eti imeharibu kweli, yaani asiye na bahati hana bahati tu, yani habahatiki. Wakati mambo yakienda mrama kwa ndugu zake wote na Lisa muda huo status nyingi za kuonesha anapendwa hazikuwa zinapungua status tena, yani akiscreenshot baadhi ya message za Rama na kuziposti. Rama naye alijihisi fahari sana na aliaminisha yupo mwenyewe kutokana na Lisa kumwaminisha hivyo. Umeshajiandaa kesho kwenda nyumbani kwa baba, unakumbuka? Aliuliza Rama, na Lisa angewezaje kusahau labda siku kama hiyo eh? Ndio, nimeshaomba ruhusa tena, leo nitatoka mapema tu kazini. Ah, sawa. Ushamwambia mzee Dickson kwamba tunaenda? Bado, hebu kuja nimwambie basi. Sawa, haina tabu. Lisa alimpigia simu babake kwani alionana naye tena kuliko mama yake. Baba, Lisa mwanangu, shikamoo. Jamani, mbona kasauti ka furaha leo kanatoka kipenzi changu eh? Haya, niambie jambo gani leo la furaha unataka kushare na babako hapa? Nimepata mchumba. Alizungumza Lisa na babake alitulia kimya kwanza. Baba, unanisikia? Ndio binti yangu. Na kesho anahitaji kuja kujitambulisha. Nini? Akauliza babake huyo ambaye aliona kama ndoto, kwani hakutegemea kabisa kama binti ambaye ampendaye naye Mungu kaachilia baraka za ndoa juu yake. Kwa hiyo mnakuja kesho saa ngapi? Akauliza Dickson. Sijajua, ila kesho nitakuja naye huko. Ameniomba kesho nimlete huko. Mzee Dickson alitambua kama Lisa atamleta mwanaume wa ajabu ajabu kwa mkewe, yaani mwanaume asiyekuwa na pesa, basi mama yake hata ruhusu hilo tena. Anaweza kumjibu majibu machafu mwanaume huyo hadi aachane kabisa na Lisa. Sasa binti yangu kipenzi, mimi naomba usimlete nyumbani kwanza. Kwa nini usimpeleke kwa anti yako Shakila kule? Mimi nitazungumza na anti yako na ataandaa taratibu zote za kuweza kupokea wageni, kwani wanakuja saa ngapi? Mimi nadhani sisi tu wenyewe. Kwa nini mje wenyewe? Kwani hana hata mtu wa kumsindikiza? Aliuliza tena baba yake. Sijui hata sielewi. Ngoja basi nimuulize atakuja na nani. Hapana, vyote tu, ngoja asione kama vile tunampelekesha. Utamwambia tu mamangu hayupo, hivyo baba kaomba twende kwa anti. Sawa baba, haina shida. Lisa, natumaini binti yangu sasa hivi masononeko yako yote yamekwisha eh. Lisa alichekelea tu na mzee Dickson alipokata simu yake alipigia nduguye Shakila na kumueleza habari zile njema. Shakila alipokea kwa vigelegele vya kutosha. Hatimaye kipenzi changu nacho Mungu amekiona jamani. Tena kaka, umefanya vizuri sana kumwambia aje huku. Kwa sababu Lisa hana tabia kama zao wenzake ambao wanachagua wanaume ili tu kumridhisha mkeo. Ndio dada, sasa ameniambia kwamba atakuja tu mwenyewe yeye na huyo mwenzake. Kwamba hakuna wa kumsindikiza. Haji kujitambulisha, naona kabisa anakuja tu kuweza kutumfahamu labda. Vyovyote ila tu at least hata binti yangu atajiona kwamba ni mtu sasa ese katikati ya watu. Kweli kaka bwana amemuonekanikia binti yetu. Yaani naona kama kesho mbali jamani. Anti machachari huyo hatari. Lisa aliita Rama na Lisa alicheka tu. Abe, uko wapi? Niko nyumbani. Haya, njoo nifungulie geti. Uongo, alisema Lisa huko akiwa anashuka kitandani, ili hali ameshasema uongo. Sasa unaenda wapi jamani? Simesema uongo wewe.
Rama alipiga honi getini na hapo Lisa aliamini wewe. Alivamia dressing table yake haraka haraka akijitayarisha, akajishusha poda kisha akafunga nywele zake vyema kabisa, akapanga panga sufuria zake pale na kuchomoka fasta fasta pale ndani. Alifungulia geti Rama aliyezama ndani na kutoka akiwa na kimfuko. Hivyo vitu vidogo vidogo anavyofanya Rama ndivyo vilivyomfanya vikamteka Lisa moyo wake mazima yani. Kiukweli ni kwamba Rama alijua kumhendo mwanamke na kuelewa vizuri sana mwanamke anapaswa afanywe nini. Jamani, mambo hayo. Alifika mlangoni na kusimama. Nini? Ladies first. Alijibu Rama na Lisa aliachia kicheko huku akiwa anampokea mfuko na kutangulia zake ndani. Rama alizama ndani akiwa na viatu vyake kisha akavivulia pembeni ya mlango na kwenda kujitupia kitandani. Vipi, umechoka? Mgongo tunaniuma, alijibu Rama na kuvuta mto akajiwekea kichwa chake vyema. Pole, vipi nikubandikie maji ya moto? Labda ukaoge? Hapana ise, nimeshaoga chimami wangu, alijibu Rama na kusema. Nataka kupumzika. Onyo, usije nipige picha maana hukawi wewe. Alicheka Lisa na kumtaka Rama apande kitandani vyema kwani miguu yake bado ilionekana kuning'inia kwa chini. Alipanda kitandani vyema kisha akaweka mto. Lisa alikunjua shuka na kumfunika Rama. Rama alijilaza zake tu na kufumba macho yake. Lisa bwana, unajua Lisa kama ndoto ile. Leo hii Rama yupo kitandani kwake amelala na kesho ni siku ambayo angeweza kwenda nyumbani kwao kujitambulisha. Alitazama kiporo chake cha biliani na aliona kabisa sio sahihi yeye kuweza kumpatia Rama kiporo kile. Alitazama simu yake na alikuwa na kiasi cha fedha alichokuwa ametumiwa na Humphrey. Sasa alibeba mfuko wake na kufungua mlango. Wapi unaenda? Aliuliza Rama. Nawahi kurudi, endelea kupumzika tu. Wapi unaenda? Aliuliza Rama kwani hakujibiwa swali kama amemuuliza Lisa. Naenda kutizama mboga ya kupika. Sio mbali nikupeleke na gari. Hapana, ni hapa tu karibu karibu tu, wewe pumzika. Okay. Rama aligeukia upande mwingine huko akiwa anamwambia I love you. I love you too. Alijibu Lisa na kufunga mlango wake. Basi alitembea kwa mwendo wa dakika kadhaa hivi na kufika mahala ambako wanauzaga samaki wa kupima pamoja na kuku. Karibu. Samaki bei gani? Samaki tunapima kuanzia nusu. Unao kibua? Ya hawapo. Basi nipatie kilo moja. Alijibu Lisa kwani tayari alikuwa ameshatoa fedha kwenye akaunti yake na alikuwa tajiri sasa kwa usiku huo tu. Alitoka hapo kisha akaelekea kwenye kiduka kimoja hivi. Unayo nazi? Ndio. Naomba pakiti mbili. We, Lisa wewe. Mbona chuzi shata shata hilo mwali wangu? Basi bwana, alichukua nazi zake pakiti mbili na kupitia kibandani mpaka akajibebea matunda ya kutosha na kurudi zake kwake. Alizama ndani na bado Rama alikuwa amelala. Alianza kuandaa chakula hicho cha usiku kwa kuanza kukatakata kibua wake katikati na kuwapakia viungo ili vizidi kuzama ndani bwana. Akaendelea kumenyamenya viungo vingine na baada ya dakika 20 sasa alianza kupika rasmi baada ya kuhisi viungo alivyokuwa amevitia ndani ya kibua wake vilikuwa vimeshakolea kwa dakika hizo zilizokuwa zimepita. Lisa alilikalia jiko haswa. Siku hiyo yani alichafua vyombo vya kutosha. Karoti alipalua kwenye sahani yake, nyanya sehemu yake, kitunguu na hoho navyo kwenye sehemu yake. Yani ili hali, yani hapakuwa na haja ya kuweza kuchafua sahani zote hizo, kwani angeweza tu kuzitenga kwenye sahani moja. Alimaliza kupika mboga na ilikuwa ni saa 2 na dakika kama 25 tu hivi. Alifikiria chuzi lile liwe na nini, wali au tambi au ugali. Alitamani kama angeweza kumwamsha Rama kipenzi chake na amjibu anataka nini kati ya hivyo vinavyopita kichwani mwake. Jana amekula wali, wacha tu nipike ugali, itanoga zaidi. Lakini inabidi nikachukue vimnafu kidogo sasa. Ah bwana, alijinua tena mbio mbio kurudi gengeni. Alirudi akiwa na mnafu kidogo hivi tu ambao alikuwa anahitaji kwamba aupashe kwa ajili ya kuweza kushushia tu kibwa chake yule ambaye hakuwa na haja ya kuweza kuhitaji mnafu, kwani nazi zake mbili zilikuwa zimekolea kweli kweli, ukizingatia kilikuwa ni chakula cha watu wawili tu ambacho pia hakikuwa na chuzi lolote lile. Aliosha mboga zake na fasta fasta zilipochujika tu maji akazipasha na kubandika ugali wa kutosha, kwani alibeba ile dhana ya wanaume wanakula sana. Ugali ulipokwisha kuiva aliutenga na kisha akafunika mboga kwa sahani mbili tofauti, matunda aliyokuwa ameandaa vyema na kwenda kumwamsha Rama na busu kwenye paji la uso.
Rama alicheka zake tu, kwani ni kama vile alikuwa anajionea picha la kizungu bwana. Amka ukule, chakula tayari. Oh, asante sana, alijibu Rama na kumtizama Lisa aliyekuwa yupo karibu naye sana. Alimbusu mdomoni busu la kitoto na kuteremka zake kitandani. Upo. Lisa alihisi raha sana na furaha ya ajabu sana. Basi alimnawisha Rama na kama kawaida Rama hakuacha kumwagia sifa Lisa. Lisa, umesomea hotel management? Hapana. Sasa mbona unajua kupika hivi? Hamna bwana, alijibu Lisa, na sasa walianza kula. Huyu ni samaki gani? Mbona sijai kabisa kukutanaga naye? Kibua, alijibu Lisa. Hai, alicheka Rama bwana. Nini? Umenikumbusha kitu kimoja bwana. Kuna siku shemeji yangu alikuja kutusalimia pale, basi nikanunua haya masamaki makubwa makubwa yana kuyapeleka nyumbani. Huwezi amini aise, aliyapika hivyo hivyo bila kuyaparua yani. Alicheka Lisa na Rama aliongea. Unafahamu masamaki makubwa yalivyo na magamba makubwa? Wallahi nilishindwa kukaa alipoulizwa, akajibu kwamba nilijua kwamba wameshaparua. Yaani nilishikwa na hasira sana aise, kuionea huruma hela yangu sana aise. Alitoka kijijini au? Aliuliza Lisa. Hey, alijibu Rama. Mkeo mtu wapi kwani? Aliuliza Lisa. Msukuma bwana, alijibu Rama, kisha akapotezea tu kwa kutotaka kuulizwa maswali zaidi kuhusu mkewe. Mbona uliza mke wako? Mimi sili. Wala labda ndio utakuwa huli. Mimi ona nimeshafika hadi huku. Bwana mke gani anakula haraka haraka kuliko mwanaume bwana? Akauliza Rama na Lisa akacheka tu. Kwani si una samaki wako? Kwa hiyo ndo ule wako haraka haraka ili tu uniombe wa kwangu, si ndio eh? Sijui, ngoja nimalize alafu nitakujibu, alijibu Lisa, na tayari Rama alikuwa ameshafanikiwa kukwepa kile alichokuwa anataka kukikwepa bila hata Lisa kujua. Je, ni kwa nini Rama hataki kabisa kuongelea chochote kile kuhusu mkewe? Haya. Sawa. Right akiwa ameketi kwenye sofa huku akiwa anatizama tizama zake TV, message iliingia kwenye simu yake. Alifungua na ilikuwa ni namba ngeni. Wema, ingia WhatsApp na kuambia nitakukomesha. Light aliwasha tena kuingia WhatsApp kwa kukutana na namba ambayo ilionekanika kumtumia picha. Basi aliingia ndani ya namba ile na kuanza kudownload zile picha, lakini hazikuwa picha pekee bali zilikuwa zimechanganyika na video. Roho yake ilishtuka baada ya kuona picha yake moja akiwa amempiga na Paul kitandani huku akiwa yuko uchi. Picha nyingine alipigwa akiwa hajitambui, na alipo play video iliyokuwa imerekodiwa na kutanuliwa tanuliwa tu ili kamera iweze kuchukua vizuri sehemu zake. Kiufupi ilikuwa ni video chafu na mbaya ambayo ingeweza kumdhalilisha yeye na mumewe mbunge tena, ambaye alikuwa amerekodiwa akiwa hata hajitambui. Right alimeza funda la mate na kutizama vizuri tena kama anachokiona ni sahihi. Umeona, iliingia message na Light aliamua kumpigia simu. Si nilikwambia baby, nilikwambia mwanamke ukimrekodi lazima itakunufaisha kwa mbeleni. Halo, alipokea mke wa Paul ambaye yeye ndiye alikuwa amemtuma mumewe kwenda kudanga. Unataka nikusaidie kusambaza wapi? Aliuliza Light, swali ambalo mke wa Paul Janet hakumuelewa kabisa. Nini? Yaani kama umetuma hizi picha ili unitishie eti kwamba nikutumie hela, sawa kabisa. Mimi sina hela za kuonga kama wewe. Anyway, nikusaidie kuposti wapi ili ujue kwamba sijali chochote kile kuhusu hizi picha na video za kipuzi? Ah, unajifanya uogope, si ndio? Ngoja nimtumie mumeo. Namba zake unazo au nikusaidie? Haya, andika hapo pembeni ni 0722 445 445. Ni zake kweli aisee. Alizungumza Paul kwa sauti ya chini na Janet alikata simu. Huyu mwanamke mbona hili alijamtisha kabisa? Au anaigiza kama alimtishe? Aliuliza Paul. Usijali, mimi najua ni cha kufanya. Alirudi WhatsApp akitaka kumtumia mbunge picha za video, ila alikutana na message ya Right. Angalia status. Janet alitazama status na alichoka baada ya kuona Light ameshaanza kujiposti mwenyewe huku akiandika full connection 50,000. Msikilizaji, hebu angalia nawe kwenye status hapo kama mtaona, na ukitaka full connection ya Right basi check kupitia 0677 062 012. Unapata full connection kwa 50,000 ya bibi Right hapa. Unapata video za picha na kila kitu unatumia hapo inbox kwa 50,000, nambari ni hiyo hapo. Mbona aliwasha data na alipotizama status alikutana na ujinga ule ule yani. Huyu ni kichae? Aliuliza Janet. Yaani kitu ambacho hakufahamu ni kwamba Light aliweka waviu wao wawili tu, ila Aliogopa na sasa alimtafuta dada yake Haika ili aweze kumkomboa na janga hili. Halo, Haika, si bado unayo yale mauchawi yako? Nini? Aliuliza Haika akimstajabu mdogo wake huyo. Yale mauchawi yako yale, alijibu tena Light, na Haika aliona kama vile Haika anampotezea muda. Alikata simu yake na kumfanya Light kuhisi kuchanganyikiwa. Asa namuuliza vizuri nielewe, alafu yeye anahisi kama vile namtania au? Simu iliita tena kwa Haika ambaye alikuwa yuko jikoni akiponda ponda dawa zake, kwani alikuwa akimwandalia Gaspar bomu jingine. Haika, na matatizo mwenzako, nisaidie. Matatizo gani? Aliuliza Haika, na Light alianza kumuelezea dada yake ili ajue atamsaidiaje vipi. Wakati wao alikuwa anaparangana na tukio hilo, huku kwa Lisa alifunga grili zake kisha mlango wake na kuzima taa, huku akiwa haamini kama Rama leo analala kwenye kitanda chake. Basi bwana, alijipandisha zake kitandani na Rama akiwa anamgonja, ila hakuwa na nia yoyote ya kufanya chochote kile na Lisa. Alijiapiza ndani ya nafsi yake kwamba baada ya ndoa wala asiwe na haraka. Basi Rama alimwandalia kifua Lisa ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alikilalia kifua chake huku akihisi mengine kabisa. Kwani Lisa wazo la kusema kwamba eti baada ya ndoa ala hata kuwa nalo katika kichwa chake. Lisa aliita Rama ambaye mara nyingi alipenda kumkumbushia Lisa kwamba anampenda. Abe, najivunia uwepo wako katika maisha yangu. Nakupenda sana, ujue tu, na naogopa kukupoteza wallahi. Hata mimi, alijibu Lisa bila kujua uzito wa maneno hayo aise. Yeye alijibu tu kwani aliona maneno hayo ni marahisi tu na yanapendeza masikioni mwa kila anayesikia. Rama alimpiga busu kwenye paji la uso kisha akamkumbatia vyema. Makubwa, kumbe na wewe una new connection in town. Upande wa Haika bwana, aliuliza huku akiwa anakaukiwa mbavu. Sasa unanicheka nini na ninahitaji msaada wako? Aya, wewe njoo kesho asubuhi sana. Nikupeleke kwa mganga mmoja hivi konki aisee. Hana kazi mbovu huyo. Utamwambia tu unataka uwafanyie nini chap tu ndani ya siku hiyo hiyo tu. Habari zao utazipata live yani. Kesho? Mimi nakwambia mambo ya leo, wewe unaniambia mambo ya kesho. Vipi kama akimtumia John leo leo eh? Au uanze kusambaza usiku? Kwa hilo biti uliweza kuwapiga subutu na wao usiku kucha watakuwa wanawaza tu kipi cha kufanya, alafu sasa asubuhi ndo watafanya maamuzi. Kwa hiyo wewe ila alfajiri uwe kwa hapa ili tuwahi. Kwa nini usinipe namba ya mchao mwenzio mimi niongee naye? Light, oho, tuheshimiane na kuambia tena. Dada samani, lakini naona kama vile eti nimeshachanganyikiwa tofauti. Tafadhali naomba namba tu. Sina mimi namba zake bwana. Kwanza ana kama polini huko anaga simu, nadhani kwamba eti huyo ni tapeli tu kama hao wengine wanaokuambia eti niletee vocha. Da, kwa hiyo mpaka asubuhi? Aliuliza Light. Ndio. Basi dada, Haika, hebu fanya jambo japo usiku jamani, wasifanye chochote kile. Aliwaza kidogo kisha kajibu sawa. Hebu nitumie picha zao. Okay, alijibu Light na kukata simu kisha akamtumia picha ya Po ambayo alikuwa nayo kwenye simu yake, kisha akakopi picha ya mke wake na Po iliyo kwenye profile picture yake ya WhatsApp alafu akamtumia. Lisa huku alizidi kujigeuza geuza tu kama mtu aliyekuwa amelala kwenye kitanda chenye kunguni. Yaani hakutulia kifuani mwa Rama hata kidogo, na mwisho alijitoa kifuani kabisa kisha akalala kwa kumgeuzia ndandanda Rama ambaye uelekeo wake ulikuwa ni mwingine kabisa. Rama baridi, alizungumza hilo Lisa, na alitegemea kabisa kwamba Rama atamgeukia na sasa wote watakuwa wamelala kwa uelekeo mmoja huku yeye akiwa yuko mbele ya Rama. Basi bwana aligeukia kisha akamfunika vyema na kupitisha mikono yake katika tumbo la Lisa huku akimsogeza karibu yake zaidi. Hiyo staili haijawahi kabisa kumwacha mtu salama. Nawaambia kabisa yani. Haya, tuache hapo. Watatusimulia baadaye. Haika aliingia kazini kwa kuzikropu picha zile mbili pamoja na yani picha ya Po na Janet ambaye ni mkewe Po. Alianza kunenea mambo mabaya juu yao huku akiwanenea kutoweza kuelewana kwao. Kama kunena basi Haika alijua kunena bwana kweli kweli yani. Baada ya hapo alizipulizia kwenye simu yake majani aliyokuwa akiyatafuna mdomoni mwake akiwa anazungumza hayo maneno. Situmi mimi. Situmi muda huu, lazima kesho asubuhi tutapata mwafaka mzuri. Nini? Wewe ni mjinga nini? Nimesema tuma hiyo video, aling'aka Janet. Situmi, alijibu Po, na sasa mafarakano baina yao yakawa yameanzia rasmi.
Una kichaa wewe? Alijibu Janet akiwa anamnyang'anya Po simu yake. Po alimrukia kichwa kabla hata ya kumpokonya simu mkewe Janet na kuitupa chini huku akaikanyakanyaga kabisa. Nini? Aliuliza Janet na kubeba chombo kilichokuwa na maua pembeni yake ya kitanda kisha akampasulia nayo Paulo ya kichwa yani. Po aliondoka chini kwani chombo kile cha maua kilimpata barabara huku damu zikianza kumtoka kichwani. Po, uko salama? Akauliza Janet baada ya kuona damu zikiwa zinamwagika pale chini. Po alimrukia na kumweka chini, sasa alimnyonga barabara. Huko nako kwa mganga wetu wa kujitegemea Aika alizidi ifanya kazi yake na wakati alimwagia unga unga kwenye simu yake. Wawe kama paka na panya. Kwani paka hawezi kabisa kumwacha panya apite mbele yake bila kumuua. Huko nako Po alikamatia kweli kweli shingo ya Janet ambaye alianza kushindwa kupumua na mwishowe alifariki bila Po kutambua kabisa yani. Acha kuchezea juju wewe. Hata baada ya mlalo ule bado Rama alijituliza zake tu, ila bado ilimpatia wakati mgumu Lisa ambaye kuna kitu kutoka kwa Rama kilikuwa kinamtekenya tekenya tu na kumgusagusa sehemu zake za ukalia. Lisa alizidi kujisogeza tu kwa Rama zaidi. Ampekele alipokuwa anasogelewa yeye alikuwa anamkumbatia tu mama vizuri na kutoendeleza chochote kile, kwani bado kiapo chake kilikuwa ni kile kile, lakini kwa dakika kadhaa tu huko za mbele sasa alishaona kabisa kwamba hatatoboa kabisa yani. Lisa, naweza kupata maji ya kunywa? Aliomba Rama ambaye alikuwa anahitaji hata mapumziko ya sekunde kadhaa ili aweze kujicontrol. Usinywe maji usiku, tumbo litakuuma. Lisa, wewe umeanza kuwa daktari mwali wangu. Bibi Lisa baada ya kusema hayo alitoa mkono wa Rama tumboni mwake kisha akaupitisha kwenye kifua huku akiwa anasema baridi inazidi na kujibinua zaidi huku akiwa anamsogelea askari wetu Ramadhani. Baadaye haya. Mwana kulifind mwana kuligeti, yani mwana kulitafuta mwana kulipata. Po sasa baada ya kuona kimya Janet hagusiki hatikisiki tena, alishtuka kidogo na kutoa mikono yake kwenye shingo ya Janet. Janet alianza kuita huku akimgusagusa mashavu. We Janet. Wakati anazidi kuita na kutegemea kwamba atajibiwa chochote kile na Janet, huku Aika alianza kuifuta simu yake taratibu tu na kuondoa midawa midawa ambayo alikuwa akiitemea na mingine kurushia kwenye hiyo simu yake. He, hivi huyu Gaspar muda huu mbona hajarudi nyumbani? Wakati akiwa anawaza kuhusu Gaspar, mumewe Gaspar alikuwa yuko ndani ya chumba cha Ashura huko akiwa amepitiwa na usingizi mzito baada ya shughuli pevu kutoka kwa Ashura. Ashura aliamka na kuelekea uani kwake ambako alitoa kijimfuko kidogo hivi alichokuwa amekificha nyuma ya sinki la kuogea na kutoa kidawa kidogo hivi kisha akakinenea kwa sauti ndogo na aliyetambua yeye tu mwenyewe ananenea nini, kisha akakiweka sehemu zake za siri. Alitoka na huyu naye alikuwa ni mchawi mwingine baada ya kutoka kwa Aika. Gaspar ndo sasa hivi atapata shida kwa sababu sio kwa mkewe wala kwa mchepuko aliyeamua kuchepuka naye, wote wanatumia madawa kwa ajili yake. Jamani. Rama alishusha mkono wake kutoka kwenye kifua alikuwa amepitishwa hadi kuelekea kifua chenyewe, yani kwani hata uzalendo ulishakuwa umemshinda na mzee wake alikuwa ameshataka hadi kuchomoka kabisa huko alikokuwapo. Lisa alianza kuhisi raha ya ajabu baada ya Rama kuanza tu kucheza juu ya vinyonyo vyake kwa kusugua sugua taratibu. Lisa hata mate hakuweza kabisa kumezeka tena kwa upande wake, alijigeuza na kumgeukia Rama ambaye alianza kucheza na kitovu chake kwa kupandisha juu pajama la Lisa na kulalia huku akiwa anamsogezea mdomo wake juu ya mdomo wa Lisa, na taratibu kabisa walianza kudendeka zao. Huko nako mke wa Rama, Sophie, alikuwa yuko ndani ya usingizi fofofo asijue kwamba mumewe anachepuka ndani ya ndoa yake, na hii ni kwa mara ya pili baada ya kulala na dada wa gesti, lakini mara hii ni tofauti, analala na mwanamke ambaye anampenda. Huenda anampenda kuzidi yeye au anampenda kama anavyompenda yeye, na sasa huenda ndoa yake ipo mashakani. Nini kitafuata? Ngoja tuendelee kuangalia msikilizaji kwa ukaribu zaidi kujua nini hasa kilifuata baada ya hapa. Basi tutajua mengi sana msikilizaji katika sehemu inayokuja. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi Uke Wenza, ndoa ya Sophie na Rama imeingia mdudu. Ndani ya Simulizi Mix unapata sehemu ya 6 bure sasa hivi tu, na simulizi. Yaani huko tayari ipo inapatikana. Kama una Simulizi Mix download, na huko simulizi mpya zinaingia kila siku nyingi.
Na ni application ambayo iko smart sana. Yaani application moja poa sana, unateleza tu uko ndani. Lakini ki VIP zaidi ni ndani ya SMix hapo kwa unapata mpaka mwisho kabisa wa simulizi bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 6.